Hiyo siku ilikuwa ya mazishi, nilikuwa naenda kuzika mwenda zake my uncle, na katika harakati nikipeana condolences zangu nilivamiwa na goons after kuongelelea mambo ya urais ya Stephen Kalonzo Musyoka, pale ambapo hao vijana walikuja na marungu na wakanivamia na kunipiga. Mimi kama mwanamke na kama mmoja wa hiyo familia, nataka kukashifu hiyo kitendo na kusema ya kwamba Mheshimiwa Nimrod Mbai, unafaa kuomba familia yetu msamaha na kuomba wanawake wote wa Kenya msamaha. Hii si mara yako ya kwanza kubeba vijana kupiga waheshimiwa wengine. Tulikuona pale ukipigana kwa Kenya Power. Tulikuona juzi umetuma goons kupigana Mutitu. Tunaomba serikali kuchukulia Nimrod Mbai na hao goons hatua. Juu tukiendelea hivi itakuwa ni mahadhara, ni maafa kwa watu wetu wa Kitui.
The attack allegedly carried out by hired goons linked to Honorable Nimrod Mbai, the MP for Kitui East. We must not allow intimidation to women in politics and to women of this country and in this county of Kitui in general. We urge Honorable Nimrod Mbai to ask for an apology to the women of Kitui and the women of Kenya. Whatever happened in Endau Makuka, it has uncalled for, and as women of this country and the women of Kitui, we are not going to stand that, and we are not going to accept it. And this happened when this girl, Mheshimiwa Jacinta, was mourning the uncle who was being buried that day.
Katika mazishi viongozi wanatumia vijana wapige wengine wakiongea. Kama viongozi tuangalie sana, tulete amani katika mazishi, katika kanisa, katika mikutano, lakini sio kutumia vijana kuincite ndio wafanye fujo. Hii ni aibu sana. Kama kuna kiongozi alifanya vijana wafanye maneno hayo, ni muhimu aende aombe msamaha, aseme hao vijana ni yeye aliwatuma ama si yeye aliwatuma, naombe msamaha kwa hao watu wa Makuka, ndio sasa hata wao wamsamehe, sababu kitu ikifanyika watu wanajua.